Ndugu zangu wanahabari, nimewaiteni kwa jambo moja muhimu, kuongea na Watanzania kama mwanasiasa na kama mwenye mwananchi ambaye ninajali maslahi ya taifa. Kusudi kubwa la kuwaita hapa, kwanza kabisa, sio muda mrefu nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye nikaamua kuondoka na kujiunga na chama changu cha zamani, nikarudi nyumbani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kilichonifanya niongee hapa ni jinsi ambavyo kama mzalendo, kama mtu anayependa taifa lake, nimeona nizungumze jambo moja la muhimu sana, na jambo hili linamhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa gerezani kwa zaidi ya siku 400. Mheshimiwa Tundu Lissu hana kosa lolote. Mheshimiwa Tundu Lissu si muhaini. Mheshimiwa Tundu Lissu si mhalifu. Kinachomponza ni uwezo wake wa kufikiri, ni uwezo wake wa kujenga hoja, ni uwezo wake wa kulitakia mema taifa ambalo watawala na watu wengi hawapendi mambo hayo. Mwaka 2017 Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa risasi, zilimiminiwa mwilini mwake, risasi 16 ziliingia mwilini mwake, lakini pamoja na hayo amesurvive. Sasa kilichonifanya nikae na nyinyi ni kwamba jumuiya za kimataifa, Watanzania kwa ujumla wao, viongozi wa dini, wanasiasa wengi ambao ninaamini hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wamo, wamekuwa wakipiga kelele na kutaka Tundu Lissu aachiliwe. Na mimi nikiwa bado niko Chama cha Mapinduzi, niliwahi kuhojiwa na nilisema ningetamani Tundu Lissu awe kiongozi wa Chadema kusudi asababishe CCM isilale, kwa sababu chama kinachokuwa madarakani kinapokuwa na upinzani dhaifu na chenyewe kinakuwa dhaifu. Na nikashauri kwamba huyu alipaswa awe kiongozi. Bahati mbaya ushauri ule haukuzingatiwa. Sasa Umoja wa Ulaya umekuwa ukishinikiza serikali ya Tanzania imwachilie Tundu Lissu. Sasa hivi tumeona Commonwealth, Umoja wa Jumuiya ya Madola, Jumuiya ya Madola imetoa siku 30 kutaka serikali ya Tanzania imwachie Tundu Lissu. Maelfu kwa maelfu ya watu nchini Tanzania, kama nilivyosema, wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine na wengine wa kawaida, wanamuona Tundu Lissu hana hatia. Sasa nijenge hoja yangu kwamba kama kuna mtu aliwahi kumshauri Samia juu ya 4Rs, alimshauri ni mtu aliyekuwa alimpa ushauri bora na muhimu sana ambao ulikuwa unalisaidia taifa letu. Katika kile kipindi baada ya mtangulizi wake kuondoka, alivyoingia aliingia na zile R4. Jumuiya za kimataifa zilipata matumaini, Watanzania walipata matumaini, viongozi karibu wote wa vyama vya upinzani walimuunga mkono na walisapoti. Na zile 4Rs zilikuwa zinampa nguvu, zilikuwa zinaficha hata madhaifu yake, kwa sababu ule ulikuwa ndio msingi wa kulijenga taifa letu. Lakini kwa bahati mbaya sana, sijui kuna kidudu mwitu kilitoka wapi, zile 4Rs zimebaki kwenye maandishi, hazijatekelezeka na ndio zimetufikisha hapa tulipo. Na mimi nikiwa kama kada wakati ule niko Chama cha Mapinduzi, nilitoa ushauri, nilisema kumfungia Tundu Lissu hakuisaidii CCM, kumuweka ndani Tundu Lissu hakuisaidii CCM, kuna ifanya CCM ibomoke. Nikashauri wasimkamate Tundu Lissu, hawakunisikiliza. Niliwaambia kuunda chama cha Chauma hakuisaidii CCM, kuna ibomoa CCM. Ushauri ule haukutekelezwa.
Mimi nimesimama hapa na kuongea na taifa kwamba uongozi wa CCM na Samia wa swallow pride, kuendelea kumshikilia Tundu Lissu ni kuendelea kufanya nchi yetu endelee kwenda shimoni. Hakuna tija kwa taifa letu kumshikilia Tundu Lissu, hakuna faida kwa Chama cha Mapinduzi, hakuna faida kwa serikali ya CCM, hakuna faida kimataifa. Hii yote inazidi kuipa doa taifa letu bila sababu za msingi. Waswahili wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo chutama. Ni wakati wa serikali na Mheshimiwa Samia kuchutama, kwa sababu swala la Tundu Lissu halina namna. Tundu Lissu hana hatia. Kuna mambo mengi ya ujanja ujanja sasa hivi yanafanyika huko mitaani kutaka eti watu waonekane kama wanataka kwenda kuomba msamaha kwa serikali au kwa Samia kusudi Tundu Lissu aachiwe kwa namna ya kwamba watu waombe msamaha. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi Lissu ni rafiki yangu, ni kiongozi imara, hawezi kuomba msamaha wala hawezi kutuma mtu kuomba msamaha kwa kosa ambalo hana. Kama ambavyo Tundu Lissu mlimkamata kiholela kule Mbinga, mumwachie Tundu Lissu bila masharti yoyote. Nimewahi kuongea bungeni kwamba speed is useless when you are lost. My friends from the ruling party, you are lost. Stop, read the map and go the right direction. Mtu aliyepotea anatakiwa some ramani aende mwelekeo ulio sahihi. Yeyote aliyesapoti, aliyeshauri kuendelea kumkamata na kumweka ndani Tundu Lissu anadanganya, anakudanganya, mnaendelea kwenda shimoni. Tundu Lissu aachiliwe bila masharti yoyote. Commonwealth sasa wametoa masharti siku 30. Mna hiari ya kunyoa au kusuka. Mnaweza mkawa na kiburi kama mlivyozoea mkaendelea kumweka, lakini the fact kwamba hoja za Tundu Lissu, mawakili wa serikali na serikali kwa ujumla imeshindwa kuijibu kesi, mnaipaki, hamtaki kutoa maamuzi kwa sababu kesi haina ushahidi. Mnayadhulumu maisha ya Tundu Lissu bila sababu. Na Tundu Lissu sio adui wa nchi hii. Mmedhulumu maisha yake siku 400, zaidi ya siku 400 amekaa ndani, mmedhulumu maisha yake kwa kumuonea tu. Na Tundu Lissu sio adui wa Chama cha Mapinduzi. Kinachomponza Tundu Lissu ni akili. Niliwaambia Tundu Lissu ana akili, akili yake inafaa kusaidia maendeleo ya taifa hili. Nyinyi mmeamua kufungia ndani ya gereza akili ya Tundu Lissu. Labda nitoe mfano mmoja wa kibiblia, mnaweza mkanielewa. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Mungu alikuwa amemweka Sauli awe mfalme wa wana wa Israeli. Lakini kuna wakati Sauli aliacha kumtii Mungu, akawa anajali maonyesho ya kutoa sadaka, Mungu akamkataa. Mungu alipomkataa Sauli, akamtuma nabii Samueli akasema, usimlilie tena Sauli, nimemkataa. Nenda kwenye nyumba ya Yese ukammiminie mafuta, kuna mtu nimejichagulia katika ile nyumba. Akaenda akammiminia mafuta, akampa upako Daudi. Kijana mdogo alikuwa anachunga mbuzi, anachunga kondoo. Baadaye Sauli aliposikia Daudi amemiminiwa mafuta, akaanza kufanya kila linalowezekana kutaka kumuua Daudi. Na wataalamu wa Biblia tunasema kutoka Daudi anamiminiwa mafuta mpaka anakuwa mfalme ilipita karibu miaka 20. Wengine wanasema 15, wengine 10, lakini karibu miaka 20. Muda wote huu Sauli alikuwa anatafuta njia ya kumuua Daudi. Sasa hoja iko wapi? Hoja ni kwamba Daudi ilikuwa ni wrong target, kwa sababu Daudi hakumkosea Sauli, na hata wakati fulani Sauli anapotaka kumuua yeye alipata chance mara mbili za kumuua Sauli, yeye hakumuua.